Mkazi wa kijiji cha Kibaoni katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, Anna Shirima mwenye umri wa miaka 26 alijiua kwa kunywa sumu ya kuulia magugu, yani parasno, baada ya kufumaniwa na mume wake aitwaye Riziki Shirima mwenye umri wa miaka 22. Amezikwa Disemba 15 nyumbani kwao baada ya mwili wake kukaa mochwari kwa takriban siku 11. Bibi huyo Anna alifariki dunia Disemba 5 mwaka huu wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Huruma iliyopo katika wilaya hiyo baada ya kunywa sumu hiyo ya magugu iliyosababisha kifo chake. Katika tukio hilo, mume wa Anna aitwaye Riziki Shirima anadaiwa kumuua mwanaume aliyemfumania na mkewe anayejulikana kwa jina la Juvenal Cloud kwa kumkata mapanga baada ya kukutwa ndani ya nyumba yake, na baada ya kumuua akajisalimisha mwenyewe polisi. Baada ya fumanizi hilo kutokea, mwanamke huyo alikimbilia nyumbani kwa wazazi wake, ambapo baadaye kutokana na fedheha aliyoipata alikunywa sumu ambayo ilipelekea kifo chake. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa matukio hayo, akisema mwanamke huyo anadaiwa kunywa aina hiyo ya sumu kukwepa fedheha aliyokutana nayo ya fumanizi. Akinukuliwa, kamanda huyo amesema kuwa marehemu kabla tukio hilo la kujiua alifumaniwa na mume wake Desemba 4 mwaka huu, ambaye ni mtuhumiwa wa kesi ya mauaji, baada ya kumjeruhi na kumuua Juvenal Claudi ambaye alifariki dunia kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali. Kamanda Maigwa amesema baada ya mume mwanamke huyo kumfumania mkewe, alianza kumshambulia mwanaume huyo kwa kumjeruhi na kitu chenye ncha kali ambapo kilipelekea kifo chake na kisha mwenyewe kujisalimisha polisi. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kijiji kulipotokea mkasa huo Damian Tesha amesema mwili wa mwanamke huyo umezikwa nyumbani kwa mumewe, huku yeye akiendelea kushikiliwa katika kituo cha polisi cha Rombo kwa mahojiano zaidi. Mwanamke huyo ameacha watoto wawili wadogo.